Simba Sports. Naipenda Simba, mshabiki wa damu mie. Naipenda Simba, mtoto wa Msimbazi mie. Naipenda Simba, mshabiki wa damu mie. Naipenda Simba, mtoto wa Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba. Naipenda Simba, taifa kubwa Simba, chama la wana Simba.
Unaipenda Simba eh?
Naipenda Simba.
Wote.
Yuda Msalilwa aka Babla wa Njombe ni katibu wa Simba Sport Club mkoa wa Njombe. Sisi kama Simba Sport Club mkoa wa Njombe, kesho kutwa ni siku yetu ya Simba Day. Kwa hiyo sisi kama sisi tulikaa kama viongozi tukafikiria katika kwenda Simba Day tunaguswa kufanya kitu gani au tunataka kufanya nini? Tuweke sherehe, tucheze, tunywe au tunataka kufanya nini? Tukafikiri kuna watoto yatima, kuna watoto wanaishi mazingira magumu hapa Njombe, ni vituo vingi sana, lakini sisi kama sisi tukachagua kwa ina maana leo twende kuwatembelea watoto yatima kituo cha Compassion. Kama hivi tumefika hapa, na kilichotugusa zaidi kwa sababu sisi ni mimi kakaangu aliacha watoto, ndugu zangu, ndio maana tukaguswa kwa ina maana mmoja mmoja, kila mtu na moyo wake, tukakubaliana kusema jamani, leo tukaone watoto yatima, tukachangishana michango kama wana Simba mkoa ambao ni wanachama na wengine binafsi. Tukafika hapa, tumefika hapa, tumeona hali za watoto zipoje. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, pia tunawashukuru sana walimu ambao wanafundisha watoto. Ni mfano wa kuigwa kwa kweli, kwa hujue ametoka wapi, huna element na yeye huyo mtoto kitu chochote kabisa, uendani naye, lakini hao walimu wanawatunza watoto wako vizuri, wana afya bora. Cha kusisitiza mimi au cha kutoa ushauri kwa wananchi wengine wa mkoa wa Njombe, ninaomba pale unapoguswa umewiwa, unaweza ukatoka huko ukafunga safari kuja hapa Compassion. Kama sio Compassion, kuna vituo vingi vya watoto yatima kuja kuwatembelea na kuwaona.
Naitwa Ombeni Kiswaga, wa tawi hili la Njombe, wajanja wa hapa mjini. Jambo hili kwetu sisi kama Simba kwanza ni kawaida yetu, na ni kawaida yetu, lakini pia jambo hili la kwenda kuwaona wahitaji ni jambo la muhimu sana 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 sana, kwa sababu kuna wahitaji wengi sana hapa mjini na nje ya mji huu. Kwa hivyo ni waombe watu wengine na makundi mengine tofauti tofauti, yawe ya kisiasa, yawe ya timu kama hivi Simba na timu nyingine. Naona itakuwa ni jambo jema sana tukikumbuka kurudisha fadhila kwa wananchi, kama kauli mbiu yetu ya Simba kwamba hili ni wiki ya Simba na ni kurudisha fadhila kwa jamii. Hiyo naona ni muhimu sana kwa makundi mengine wajifunze jambo hili kwa ajili ya kuwahudumia hawa wahitaji.
Jina naitwa Sadiki Kaduma, ni mwenyekiti wa hamasa na matukio tawi la Simba la wajanja wa Njombe. Kitu ambacho kimetusukuma kutuleta mahali hapa ni kwa sababu ni desturi kama Simba Sport Club kila mwaka kuadhimisha Simba Day. Katika maadhimisho yale huwa tuna utaratibu wa kutoa misaada mbalimbali. Hivyo tukaona na sisi kama tawi tuone namna gani tunaweza tukafanya hili tukio la kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa kuona watoto yatima ambao wapo mahali hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sofia Nyiku. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuja kutembelea. Mungu awabariki. Mmeona leo ni siku njema, mmekuja kutoa, mlikuwa mna kazi zenu za kufanya,
Naitwa Sister Lucia Mikael Mloe, ni mkurugenzi wa shirika la Compassion la watoto yatima. Mimi kwanza nimefurahi sana kwa kuja wanatimu wa Simba katika shirika letu, kwa sababu michezo ni chachu katika jamii, lakini pia inaleta hamasa katika jamii, pia inaleta ushirikiano katika jamii. Kwa kitendo cha wanasimba kuja katika shirika letu la watoto yatima, nimejifunza kitu kikubwa sana, nimefurahishwa sana kwa sababu inaonyesha kwamba kucheza mchezo sio tu pekee kwa ajili ya kucheza, pia kutoa huduma kwenye jamii kama walivyofanya wao leo kuja kuwahudumia watoto yatima. Kwanza ninahamasisha watu wajiunge na timu ya Simba ili waweze kuwa chachu katika jamii.
Safari ya Dar es Salaam tumejipanga vizuri. Tumejipanga, kesho tunatoka hapa saa 7 mchana kuelekea pale Dar es Salaam. Kama mnavyoona uwanja pale tayari umeshatapika, umeshajaa. Simba Day ya mwaka huu ni tofauti na miaka mingine yote. Mwaka huu tupo vizuri sana. Kwa hiyo tutafurika na tutaweza kutumia viwanja hata viwili. Hivyo tuna furaha sana kuja kuona watoto wetu na baada ya kumaliza tukio hili hapa la watoto yatima na kuelekea pale Dar es Salaam kushirikiana na wenzetu kusherehekea pamoja kuona timu yetu inafanya nini na imesajili vizuri, basi ndio furaha yetu hiyo.